Tajiri. Uislamu hauwezi kwenda bila fedha. Wala mtu asiwadanganye, oh, Uislamu unatakiwa uvae kanzu ya kuchanika chanika hivi ndio unaonekana mcha Mungu. Hakuna ucha Mungu kwenye uchafu shekhe. Wala sio udarueshi. Kwamba eti ukivaa kanzu za viraka ndio udarueshi. Utakuwa mchafu. Kwanza alislam nadhifu, fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhifu. Ule Uislamu wenyewe hata swala haitimii mpaka kuwe na fedha. Si unatakiwa ili sala itimiwe vitu vitatu: nguo ziwe safi, mwili uwe safi, na mahala pa kuswalia pawe safi. Sio fedha hiyo. Tazama hija, utaenda bila fedha, ni nguzo katika Uislamu, lakini utakwenda bila fedha. Tunahangaika hapa iftari kwa watu wasiojiweza, itapatikana bila fedha? Kwa lazima tujenge uchumi, lakini hatuwezi kujenga uchumi kama hatuna maelewano, kama hatupendani, kama tumehasimiana, kama tumechukiana. Na kila mtu ndugu zangu anapofanya jambo lolote alifanye kwa ajili ya Mungu. Yaani ukitaka kufanya jambo lipime hivi hivi, mimi nataka kugombana hapa, hivi huu ugomvi wangu ni kwa ajili ya Mungu? Ndio Mtume alivyosema, mwenye kupenda apende kwa ajili ya Mungu na mwenye kuchukia achukie kwa ajili ya Mungu. Ukitaka kugombana na mtu, gombana naye afu unajipima, kaa chumbani kwako faragha, hivi huyu ninayegombana naye kwa ajili ya Mungu? Lakini wakati mwingine hata wewe unayesemwa sema vibaya, wakati mwingine jikague. Je, hichi ninachosemwa jamani kweli? Kama ni kweli jirekebishe. Mimi ndio nitaka kuyasema haya ndugu zangu, waombeni sana kwamba sisi tumekuja hapa Kwimba, tumekuta Kwimba ni moja, mna mapenzi makubwa, mnaelewana, mnaheshimiana, mnapendana. Tunatamani tukiondoka Kwimba tuiache pia Kwimba mnapendana, mnaheshimiana, lenu liko limekuwa limeendelea kuwa moja. Baada ya kusema haya, Sheikh Faisal nikushukuru sana kama katibu wetu, shekhe wetu wa wilaya, shekhe wetu wa kata ya Ngudu mjini, wageni wote mliokuja kutoka sehemu mbalimbali na wenzangu tuliotoka mkoani, nitumie nafasi hii kuwashukuruni nyote. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri.
Amin.
Na kwa pamoja tujitahidi kujenga nguvu za kuisaidia madrasa hii Al-Munawwara.
Amin.
Mwenyezi Mungu aijalie iendelee kuwa madrasa yenye nuru kama lilivyo jina lake.
Amin.
Na muomba Mwenyezi Mungu ajalie wilaya yetu ya Kwimba iendelee kuwa wilaya yenye nuru na baraka. Mwenyezi Mungu atupe mvua za kheri.
Amin.
Kwa sababu kuna jambo linanikera sana mimi. Jambo hilo ni la zaka. Wanakwimba mna nafasi kubwa ya kutoa zaka, lakini hamtoi zaka. Sasa sijui ni viongozi wenu hawaambii au sijui ni nyie wenyewe hamtaki. Sijui kama viongozi hawaambii, lakini najua hilo jambo lipo katika dini, limeelezwa. Mfano, mtu ukiwa na mbuzi 40 mpaka mbuzi 120 ukiwa unazimiliki, unatakiwa kutoa mbuzi mmoja kila mwaka. Ukiwa na mbuzi 121 mpaka 200 unatakiwa kutoa mbuzi wawili zaka. Ukiwa na mbuzi 201 mpaka 339 unatakiwa kutoa mbuzi watatu zaka. Je, Ngudu, Kwimba kwa ujumla hamna Muislamu mwenye mbuzi 40? Huu nimetoa mfano mdogo tu wa mbuzi na ng'ombe na kilimo cha mchele. Ukifikisha kilo 250 unatakiwa kutolea zaka. Sasa hayo ni mengi, tutayaongea kwenye baadhi ya vikao vingine, lakini niwagusia tu mashehe zangu wa wilaya, kata, jitahidini kuhimiza jambo la zaka. Ni nguzo ambayo naiona imekufa katika maeneo yetu, haisemwi, haifanyiwi kazi. Baada ya kusema haya, naomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie madrasa hii iendelee kuimarika, ajalie viongozi wake waendelee kusimama imara. Mungu awafungulie riziki waweze kuendelea kusimamia dini ipasavyo. Mungu awajalie kheri viongozi wetu wa kata, viongozi wa wilaya. Mungu awaimarishe katika kazi ya dini. Mwenyezi Mungu tunakuomba ajalie wilaya yetu ya Kwimba iwe wilaya ya kheri, iwe wilaya ya baraka, iwe wilaya yenye utulivu, ipe mvua za kheri, mvua zenye baraka. Mwenyezi Mungu jalie nchi yetu ya Tanzania. Tunakuomba Mwenyezi Mungu nchi yetu ya Tanzania idumu amani yake, idumu amani yake, udumu utulivu wake.
Mjalie Rais wa Tanzania kheri, Rais John Joseph Pombe Magufuli, mjalie kheri, salama na mafanikio katika kazi zake. Mjalie makamu wa rais, waziri mkuu, wote wajalie kheri. Tunamwombea pia mufti wa Tanzania katika yale yote ya kheri anayetuongoza nayo, Mungu yatie baraka yaweze kutufikia Waislamu wa Tanzania na tuweze kufikia pale anapotaka. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie salama katika maisha yetu. Mungu atupe uvumilivu na maisha mema sisi Waislamu na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Ya Rabbi, Ramadhani inatuijia. Tunakuomba tuingie Ramadhani kwa kheri, tuingie Ramadhani kwa baraka, tuingie Ramadhani kwa utulivu. Mungu tia utulivu katika miji yetu ili Ramadhani tukute tumejipanga vizuri na tuingie Ramadhani kwa ibada na kwa toa. Mwenyezi Mungu jalia kheri na salama katika mwezi wa Ramadhani. Tupe utulivu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wape huruma wafanyabiashara wasipandishe bei za vyakula kwa sababu ya kutukomoa Waislamu. Wape huruma Mwenyezi Mungu wafanyabiashara washushe bei za biashara zao kwa ajili ya kutusaidia Waislamu. Mwenyezi Mungu jalia wale mabosi wetu kwenye kazi zetu watupunguzie kazi, uzito wa kazi ndani ya mwezi wa Ramadhani, waweze kutusamehe baadhi ya kazi ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kutupa wepesi tuweze kufunga mwezi wetu mtukufu. Ya Rabbi, tujalie salama sisi na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, tuendelee kuishi kwa kuvumiliana na kustahamiliana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Sheikh. Vijana tujiandae basi kwa ajili ya sadaka ya chakula. Lakini kabla ya kufanya hilo,